Mzima kabisa. Nisikize nikwambie, mwamini Yesu leo. Yeye ndiye njia, kweli na wa uzima. Yeye ndiye aliyekufa kwa ajili yako. Yeye ndiye aliyefufuka. Yeye ndiye aliye hai hata leo. Ukimwamini utapata wokovu. Ukimwamini utapata uzima. Simama kwa miguu yako. Marafiki zangu nategemea wakimbie spidi sana hapa. Those who are touching keyboard. Kimbia. Na wasimama hapo ulipo. Sogea hapa mbele tukamwombe Mungu. Na jioni ya leo nataka tukaombe kwa ajili ya Tanzania pia, kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini kesho tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wanafunzi wote. Kila mzazi aliyekuja hapa asiache mtoto wake nyumbani. Beba uje naye hapa. Jina lako la ajabu, Yesu. Jina lako, jina lako, jina, jina, Yesu, Yesu. Jina lako, jina lako, jina, jina, jina lako, jina lako la ajabu, jina, jina, jina lako Yesu, jina lako, jina lako, oh, jina lako, jina, jina lako Yesu, oh, jina, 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 jina. Oh. Jioni ya leo Yesu anataka kuona imani yako. Anataka kuona imani yako kwake. Anataka kuona imani yako kwake. Anataka muonyeshe imani yako kwake. Yesu amekuja awe sababu ya wokovu. Yesu amekuja awe sababu ya uzima. Yesu amekuja awe sababu ya afya yako. Yesu amekuja ili akutoe kwenye mateso. Wakati ukiwa umesimama na malizia ushuhuda huu. Nilipokuwa pale Dar es Salaam, maeneo ya Makongo Juu, kipindi hicho alikuwepo mchungaji alikuwa anaitwa, aliyekuwepo mahali pale, alikuwepo mchungaji mwinjilisti aliyekuwepo pale Mlapori. Yes, Mlapori. Kipindi hicho akiwa yuko hai, nikiwa nahubiri mkutano wa Injili, kuna mama alikuwepo ambaye kila wiki ilikuwa lazima aende Muhimbili ili aongezewe damu kila wiki. Kwa alikuwa anaishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo nataka nikwambie, sihubiri habari ambazo sijaziona kwa macho. Na wakati tunaomba niliita watu kama hivi, njoni tumuombe Mungu. Na yeye alikuwa ananisikia, akasogea kwenye mkutano. Mara tulipoita jina la Yesu, nataka nikwambie, Yesu alishuka akamponya saa ile. Siongee habari ya Yesu atakaye kuponya kesho. Naongea habari ya Yesu atakaye kuponya sasa hivi. Sasa hivi. Right now. Sasa hivi. Kama kuna mtu hatakuwa na mashaka na Yesu naye mhubiri, yeye aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, yeye aliye ambaye kaburi lilishindwa kumshika, yuko hai leo. Saa hii utakuwa salama. Saa hii utakuwa salama. Kama kuna watu waliokuwepo jana walikuwa wanashuhudia yale Mungu anafanya, leo ni zamu yako.
Leo ni zamu yako, leo ni saa yako. Anachotaka Mungu ni kwamba watu walioko mahali hapa, Wadigo, Wapemba, Wazigua, Wasambaa, makabila yote Tanzania yaliyoko mahali hapa yampe nafasi kwenye mioyo yao, yamwamini yeye. Yesu atafanya, Yesu atafanya makuu kwako. Kama uko mahali hapa unasema leo na mimi napenda nimpe Yesu maisha yangu. Leo na mimi napenda kumwamini Yesu. Leo siogopi, namtaka huyo Yesu aingie ndani yangu. Ni kweli sijaokoka, namtaka huyo Yesu. Inua tena mkono wako pale juu, wala usiogope, usiogope. Nyosha mkono wako juu sana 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 sana, unayemtaka Yesu kwenye maisha yako. Asante kwa mkono huo. Kama kuna mwingine, nyosha tena, usiogope, usiogope, usiogope. Nisikize nikwambie, usiogope. Jioni ni ya kwako, ni ya kwako kufanya maamuzi, kupatana na Mungu, kupatana na Mungu. Itakusaidia nini kukaa katika dunia isiyo na Mungu? Itakusaidia nini uwe na kila kitu usiwe na Mungu? Itakusaidia nini? Mpate Yesu jioni ya leo. Inua tena mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua, inua sana. Asante kwa mlioko mbali kule nyumbani mnaonyosha na mlioko kwenye viwanja hivi. Hebu pata nafasi ya pekee tena, sogea.